Katika kuhakikisha kwamba Machinga Complex inafanya kazi kama ambavyo ilikusudiwa. Jambo hili limefanyika kutokana na utashi wako wewe mwenyewe, hasa pale ulipoelekeza na kukutana na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa Machinga, na leo hii unashuhudia haya matunda ya kazi nzuri uliyoifanya. Mimi leo hapa ninasafisha njia tu, lakini kikubwa ninachoweza kusema, jambo hili wafanyabiashara waliliratibu na mimi waliniambia wangependa wewe mwenyewe, kwa sababu ni mwanzilishi wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye maeneo rasmi. Wakasema kwamba tunataka mkuu wetu wa mkoa aje aone, na tunataka tuwaonyeshe wana Dar es Salaam, lakini wana Ilala ni wapi bidhaa nzuri na bora kabisa ambazo wakati mwingine huwa wanakutana nazo kwenye masupermarket huko au nje ya nchi, zinatayarishwa na wajasiriamali hawa. Mheshimiwa.
Yaani nilivyoangalia hapa panahitaji muda wa kutosha kulisha macho vizuri. Nimeona product mbalimbali ziko hapa. Nimeona leo kukutana na dada Grace live. Grace product safi. Nimeona huko wajasiriamali. Nimependa mashati ya kina mama huko. Nimewaambia tafuteni la X2. Wanatengeneza watu vitu vizuri. Kumbe vile viatu vinauzwa Tegeta kule, wanakuja kulangua hapa. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi ziko nyingi zinahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo kwa kuona hivi, nianze kwa kusema kwamba nawapongeza kwa ubunifu huu mlioufanya wa siku ya leo. Nimevutiwa sana kwa ubunifu. Nilikuwa nasoma mitandaoni, kuna kijana mmoja alikuwa anaelezea Machinga Complex, huu mpango mliouweka. Sikudhani kama ni jambo kubwa kama hili. Hakika mmeijengea heshima Machinga Complex. Niwape salamu wa machinga wote. Mama Samia anawapenda, anawasalimu. Viongozi wakuu, makamu wa rais na waziri mkuu wanawapenda, wanawasalimu. Waziri wetu Bashungwa tulikuwa naye leo, nilipomwambia habari ya wamachinga, anawapenda, anawasalimu sana. Nataka niwaahidi kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwa karibu, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, makundi maalum haya yote tuwe nayo kwa karibu na kuyasikiliza na kutatua kero zao kwa haraka. Nyie wamachinga ni sehemu ya makundi hayo maalum ambao Rais Samia Suluhu Hassan anayatazama. Wawe bodaboda, mama lishe, baba lishe, walemavu, tumepewa maelekezo maalum na Mama Samia Suluhu kuiangalia makundi haya kwa ukaribu sana, na ndio maana nimetenga muda, hata kama ratiba haitoshi, nifike niwasalimu na kuona shughuli zenu. Hongereni sana, mmefanya jambo kubwa, mmetuheshimisha, mmeiheshimisha serikali. Maana nchi hii wapo wapotoshaji na wapigisha shoti, wapo. Mimi nasemaga katika siasa watu wa fitina fitina ni wapigisha shoti, kama shoti yoyote ya umeme. Kuna mtu nimemsikia kiongozi kabisa anaeleza, anawaaminisha watu eti kwamba wamachinga wasijengewe miundombinu yoyote, wamachinga waachwe hivyo wakae maeneo hayo hayo. Kweli jamani, hiyo ni elimu gani? Akasema, akaendelea kusema, nenda Machinga Complex, liko wazi, hakuna mtu, huwezi kumkuta mtu. Hawa ni wanani hao?
Ni akina nani? Nashukuru kwa kujibu kwa hoja. Kusanyiko letu hapa Machinga Complex kuna watu na wanafanya shughuli zao vizuri. Ahadi ya serikali, endapo mna changamoto yoyote kwa ajili ya kuendelea kuboresha hapa, mimi mkuu wa mkoa nipo. Nipo. Nipo kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, nipo. Chochote lazima mdeke hapa, mimi nipo. Yaani nyie deko lile dekeni, tuna hiki, umeme, maji, parking, malori yaingie, nipo. Nani kama Mama Samia Suluhu? Anawapenda. Na mimi kama mkuu wa mkoa, hivi mlivyofanya, nataka yawe endelevu hayo maonyesho. Na niseme nisiseme, tukipata eneo lingine, yani tukiyaboresha zaidi, nataka kiongozi mkuu aje ayaone. Wamachinga wapo wanafanya biashara, waje waone, ili wale wapigisha shoti wakae kimya kwamba nenda Machinga Complex liko wapi, hamna mtu. Ilinikera sana, nikasema hivi watu wanapoongea hata kufanya research kidogo, basi nenda kanunua hata kitu wakute kweli wamachinga wapo. Wewe unaongea tu. Kwa hiyo mimi nataka niseme hiki mlichokifanya ni kizuri, tuboreshe na yawe endelevu. Na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam niwatangazie, Kariakoo inajengwa, lakini waliotoka Kariakoo wako wapi? Wako Machinga Complex, wako hapa, wako Kisutu. Kwa hiyo wale tuliwatoa Shimoni wapo huku. Ukitaka ndizi, viazi, kila kitu vyovyote vya sokoni, waliotoka Kariakoo wako Machinga Complex. Wapembejeo waliokuwa Kariakoo wapo pia Machinga Complex. Kwa hiyo kila kitu tulichokipata Kariakoo tukifuate Machinga Complex. Mimi nitaendelea kuwa mpiga debe na afisa masoko wenu mzuri, kuwaeleza watu habari nzuri ya Machinga Complex. Piga kelele. Mimi leo hapa nimenunua mambo yangu mazuri hapo, vitu vyote, tangawizi, vitunguu swaumu, si vimeshaandaliwa hapo, viletwe, safi kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie nimefurahi sana na niko tayari kuilinda Machinga.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kikubwa leo tumekusanyika hapa kwenye soko hili la Machinga Complex, ni inaitwa Machinga Complex Day. Ni wiki maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kupromote sekta ya ujasiriamali, kwa kukusanya wajasiriamali pamoja kuja kuona bidhaa zao, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza maboresho, nini matarajio ya machinga huko tunakoelekea na namna bora ya kuboresha soko letu la Machinga Complex, lakini kubwa kuboresha hii sekta yetu ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Tumeweza kuona hapa kuna machinga ambao ni wauzaji tu wa bidhaa, lakini pia kuna machinga ambao wameanza kukua, ni wazalishaji wadogo, wanatengeneza sendo, wanasindika mazao, wanatengeneza batiki. Kwa hiyo hii yote ni fursa kwa maana ya kukuza sekta ya wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga, hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia niseme tu kwamba huu ni mwanzo. Tunategemea kuwa na makongamano kama haya makubwa mahali mbalimbali kwa lengo hasa la kukuza weledi kwa wajasiriamali, kuwapa elimu wajasiriamali, wafanyabiashara wetu, kikubwa kuinua sekta ya wajasiriamali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla.
Asante sana.